Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe nyingine jinsi ya kutengeneza saladi nzuri sana. Hii saladi inaweza kupunguza uzito na ni nzuri kwa afya. Na niko na apple, nyanya, ndimu na kitunguu cheupe, chekundu pia ni sawa. Na niko na mayonnaise na hiyo ni citric acid. Na unapotengeneza saladi yako hakikisha umeloweka vitu vyako kwenye vinegar ama chumvi ama citric acid kwa usafi kama nusu saa. Na baada ya kuosha utafuta na kitambaa kisafi, kwa sababu saladi haipikwi. Kwa hiyo hakikisha umeosha vizuri ili kuepuka magonjwa kama typhoid. Utaendelea kufuta vitu vyako vizuri kwa kitambaa kisafi kuondoa maji. Mimi nililoweka kama nusu saa kwenye maji yenye citric acid. Chumvi pia ni sawa, vinegar pia ni sawa. Utachukua chombo chako kisafi na utaanza kukata vitu vyako. Utahakikisha sehemu iliyoharibika unatoa, kama hapo tango langu ama cucumber ilikuwa imeharibika, na utakata maganda kuweka shepu tu ya cucumber yako iwe na sura nzuri, ila unaweza kulikata hivyo hivyo na usilimenye kwa sababu ganda pia kwenye saladi ni la muhimu sana. Utakata kama hivyo shepu unaotaka. Kama utataka ndogo ndogo ni sawa, ukitaka kubwa kubwa pia ni sawa. Utakata, na mimi nitapunguza mbegu, kwa hiyo ndo maana unaona ninakata na kutoa hiyo mbegu, na nitaendelea kukata mpaka nione tango langu limetosha. Na baada ya hivyo nitachukua kitunguu cheupe, nitaenda kukata kwa umbo lolote unaloweza ni sawa. Kitunguu chekundu pia kinafaa. Hii ni salad ya mboga mboga na matunda, ni tamu sana. Utachukua nyanya na utatoa mbegu, kwa sababu mbegu mara nyingi zinakuwa na maji. Kwa hiyo saladi yako inaweza kuwa kama kachumbari. Na ili utofautishe, nitatoa mbegu kwa sababu mara nyingi mbegu ndo zimebeba maji. Nitakata kwa shape kama hiyo na nitatoa mbegu na kuweka pembeni. Unaweza kata shape yoyote unayotaka, mimi nimetaka hiyo. Na baada ya hivyo utaendelea mpaka umalize. Kisha maliza nyanya yako, utachukua nyanya ingine na kufanya kama ulivyofanya mwanzo. Narudia tena, hakikisha mikono yako ni misafi. Saladi hii ni nzuri kwa wale wanaopunguza uzito wakati wa jioni ama asubuhi. Ni nzuri sana sana sana. Na unaweza kuongeza parachichi ama avocado. Pia unaweza kuongeza kitu chochote unachotaka. Mimi leo sijaweka avocado. Pia unaweza kuweka cabbage. Na baada ya hapo nitakata apple langu na nitatoa mbegu na nitaendelea kukata kama hivyo. Na hapo linasaidia ladha sana sana kwenye saladi. Kwa hiyo ni la muhimu sana. Nitatumia apple moja, nimetumia nyanya mbili, kitunguu kimoja na tango robo tatu. Na baada ya hapo nitachukua mayonnaise kidogo. Hii ni kwa sababu ya taste ya mdomo, na mayonnaise inasaidia. Na nitachukua citric acid kidogo sana kwa sababu inachoma.
Mayonnaise inasaidia saladi yako inapojichanganya iweze kuwa na ladha nzuri. Utachanganya kama hivyo, na baada ya hapo utaweka mafuta kidogo sana ya olive oil. Utaweka mafuta ya olive oil kidogo, na kabla ya mafuta niliweka yogurt pia kijiko kimoja. Lengo ni kuweka ladha tu katika salad yako. Utachanganya mpaka uone umechanganyika vizuri, na baada ya kuchanganyika vizuri utaweka ndimu ama limao ni sawa. Saladi yako usiweke chumvi, utakuwa umeiua. Kwa hiyo utaweka ndimu kwa ajili ya kutafuta testi, na hapo ndipo utaweka mafuta ya olive kidogo na utaanza kuchanganya, na utachanganya mpaka saladi yako uone imeshikana shikana. Na baada ya kuchanganya kama hivyo, nitaweka vitunguu vya kijani ama shontel. Ni vizuri sana pia kwenye ladha. Utakata kama hivyo na utaendelea kuchanganya. Nimesema unaweza kuongezea avocado, ni sawa, lakini hapo saladi yetu kwa leo vifaa vimetosha, na nitaweka katika bakuli na nitaiacha lisali moja ama nusu saa. Usitengeneze saladi yako na kuila hapo hapo, utaiona ladha yake. Ni vema uiweke kidogo ipumzike na ijimarinate kwa vile vitu ulivyochanganya. Saladi yangu iko tayari kama hivyo, nitaiweka kwa muda wa lisali moja na ndipo nitakula. Na kama mnavyoona, hiyo ni baada ya lisali moja, saladi yangu iko vizuri.